Hata na sisi, hata na wewe unaweza ukawa unaomba mbele za Mungu haupati majibu, lakini kuna sehemu haujamgusa Mungu. Kuna sehemu haujamgusa Mungu kwa sababu sawa umemtolea Mungu, sawa umemuomba Mungu, sawa umefanya kile kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya, lakini haujaweka imani kwenye kile kitu unachokifanya. Umetoa sadaka sawa, lakini hujaamini ya kwamba hii sadaka nimetoa Mungu ana uwezo wa kufanya kitu. Lakini umetoa ile sadaka kutazama kwamba hii sadaka mimi naitoa, lakini najua mchungaji ndo anaila, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachosababisha matokeo yako kwenye kile unachokiomba, kwenye kile unachokihitaji kutoka mbele za Mungu ni aina ya imani, kwamba je, umeamini katika kile unachokifanya? Na ndio maana kiwango cha majibu yako tumesema kwamba kinategemeana na kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisogea katika hiyo Waebrania 11 na mstari wa 6 anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu,